Record.
Umesikika mjombo bije Azishi Invisible Tika Clap, clap, everybody clap, clap.
Sikujua, sikujua, sikujua.
Chawi mtamu.
Sikujua, sikujua, sikujua.
Nyama tamu.
Sikujua, sikujua.
Chawi mtamu. Nimewaita leo, sina mambo mengi. Nadhani mwaka jana tulitoa kafara, bado mwaka huu si ndio?
Sasa Ndio mkuu.
Na mwaka huu sijui ni zamu ya nani. Lini?
Mkuu utakuwa umesahau. Mwaka huu unatakiwa utoe wewe.
Zamu yangu? Zamu yangu kivipi?
Jamani, mkuu wetu atakuwa amejisaulisha. Mkuu, sasa hivi ni zamu yako tena, kwa sababu unajisaulisha sana, inabidi hili jambo lifanyike haraka na mapema. Au mnasemaje washiriki wenzangu?
Ndio.
Basi sawa, mtamtoa Monde.
Hapana mkuu, si hatumtaki Mondi, si tunamtaka Martini.
Ndio.
Oh, tena Martini na vile na vinyamanyama. Nyama itakuwa tamu sana. Au unasemaje?
Sawa sawa.
Haina shida.
Sawa.
Mtamtoa Martini.
Utaratibu wetu ni ule ule. Hakikisha ikifika kesho saa 12 huyo mtu atakuwa tayari ashatoweka. Au sio jamani? Au unasemaje?
Ndio.
Sawa, tumeelewana. Nimeahirisha kikao.
Shikamoo. Bishi.
Marahaba, vipi?
Safi tu, kwema?
Kwema, tumeamkaje?
Ah, safi. Vipi, mbona kama uko sawa?
Hapana, mimi niko sawa.
Hamna shida, si ndio?
Wala hamna shida yoyote.
Sawa, mimi niko ndani. Martin. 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 Wewe. Martin. Wewe. Bibi, nimeingia ndani lakini nimekuta hali ya dogo kama sio nzuri. Anaweweseka, mwili wake una joto, atakuwa anaumwa. Hebu tufanye mpango tumpeleke hospitali basi.
We, koma tena ukomalia hapo hapo. Alikwambia Martini anaumwa nani? Mimi ndo naishinda na Martini hapa. Ndo unayelala naye. Wewe kuto unazurura, unakurupuka unakuja huko unasema Martini anaumwa, Martini anaumwa. Tena iwe mwanzo na mwisho kusikia neno hospitali.
Lakini bibi, mimi ni mtu mzima. Mtu akiwa anaumwa anajua, anatambua. Yule anaumwa.
Nimekwambia hivi, toka! Na ukome, siku nyingine sitaki kusikia neno la hospitali. Ala.
Hey. Shikamoo. Huku si kwema.
Eh? Ndio.
Katika harakati zangu nimerudi, naingia ndani namkuta Martini. Hali yake sio nzuri. Yaani kwa kifupi anaumwa. Yaani anatetemeka, jasho linamtoka. Yaani kama yule mtu ambaye anayeota. Sasa kini cha ajabu, hapa nimemwambia bibi tumpeleke hospitalini, bibi hataki.
Sikiliza. Usikubali kabisa bibi yako ampeleke hospitali.
Kwa tusimpeleke. Wewe na wewe pia kama bibi. Mbona sikuelewi?
Mchukue wewe mhifadhi sehemu, mimi nakuja. Mimi siwezi kuchelewa. Nakuja mida hii, unasikia mjomba? Haya ndio mambo yanataka kutokea kama mwaka jana. Unakumbuka eh? Haya ndio yale. Unakumbuka eh? Ndio hivyo. Haya ndio yale. Yasije tena akatokea haya. Kwa hiyo muhifadhi mwenyewe. Mimi sichelewi, namuita sasa hivi mdogo wako Kika. Aweke kila kitu ndani ya mfuko unakuja.
Aya, sawa.
We Kika! Kika! Aya, njoo haraka. Sikiliza, ingia ndani humu. Weka ule mfuko, kila kitu ndani ya mfuko ule. Dawa zote. Tunataka kwenda mjini, hii safari tutakwenda mjini Wai.
baba.
Ala. Twende. Aya, twende.
Wewe kenge, unanitafuta eh? Unanichokoza. Nimewaita. Kuna mtu ananichokoza. Mmemwona huyu? Mmemwona huyu? Ananifuatilia katika kazi zangu. Sasa basi, kabla ya saa 12 huyu mtu awe amekufa au mumpoteze, ikiwezekana hapa asikanyage katika ardhi yangu. Tumeelewana?
Ndio.
Ananitafuta, ananichokoza. Amenichokoza.
Wewe kijana, njoo tumsaidie huyo. Mshike huko haraka. Twende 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 twende. Wewe umetumwa eh? Unacheka? Wewe unaogopa nini? Twende wewe.
Mwanzo safari tu unayayuka.
Hawa watoto wadogo tu hawatuwezi. Twende twende. Twende. Twende wewe. Nitakupiga makofi. Ala. Twende, kazana wewe. Kazana wewe. Hebu subiri kwanza, subiri. Subiri.
Jamani, safari na vituo hii.
Anko.
Ujambo? Marhaba. Hiyo safari unayotaka kwenda, nimekwambia. Hiyo safari unayotaka kwenda usiondoke. Rudi nyumbani haraka sana. Nimekwambia mdogo wako yule. Ukikaa vibaya utamkosa wewe. Tena uchukue tu hatua umwekee chini ya mchago.
Sasa anko, huku sasa hivi kushakuwa mjini tayari. Hizo tula tula mimi nitazipata wapi jamani anko?
Eh? Unasemaje? Wewe, mimi ndio nasema, mimi ndio nasema. Wewe unamuogopa bibi yako.